Unajua wazee wakati mwingine wakisha kula mali wakazitumia, halafu binti yao unasema oh, sikufikiria vizuri, kwa hiyo mimi nataka nimwache na zile mali tulizokula, oh, mrudishe. Tutarudishaje tulishakula? Nenda wewe ndiye uliyesema unampenda ukamleta kumtambulisha, usitusumbue. Na mimi nasema wewe kama kanisa ulishakubali kwamba mimi namkubali Bwana Yesu awe mchumba wangu, wewe uwe bibi harusi, uwe bibi harusi wa Kristo. Ndio maana hata injili ile ya Mathayo anatoa mfano huu. Anasema kuna mfalme mmoja aliandaa karamu ya harusi, akaenda akatoa mialiko sijui nani. Huyo mfalme anayesemwa hapa, ule mfano unamhusu Baba yetu aliye juu. Haleluya! Mtoto anayekuwa anaoa wa mfalme ni Yesu Kristo. Waalikwa waliokuwa wamealikwa ni wana wa Israeli, wakakataa. Ndipo tukapewa nafasi watu wa njia panda, ili twende tukashiriki kwenye karamu baba ya na mtoto wake aliyekuwa naoa, ambaye sisi kanisa ndio wachumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mpaka hapo kwa tafasiri hiyo tumeelewana. Sasa twende kubanana. Muulize jirani yako, uko tayari sasa? Umeelewa kwamba wewe ni kanisa, na kwamba wewe ni mwanamke, kwamba wewe ni bibi harusi. Sasa turudi kwenye kitabu cha Isaya. Leo nafundisha, sina haraka. Sina haraka. Na uzuri kwenye mkesha hakuna masaa. Mimi nitakapochoka. Kwenye mkesha hakuna timekeeper, hayupo. Kwenye mkesha usiangalie ile saa. Mimi mhubiri niombee nisichoke haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turudi sasa kwenye kitabu cha Isaya kwa mafafanuzi hayo. Isaya anawaambia wana wa Israeli. Unajua katika manabii ambao walikuwa manabii wa injilisti. Unajua kwenye hawa manabii kila nabii ana tabia yake. Kuna wengine walikuwa manabii walimu, wengine manabii wainjilisti, wengine manabii wana tabia ya kichungaji, wana vitu tofauti tofauti. Lakini Isaya alikuwa nabii mwinjilisti. Na ndio maana katika vifo vya manabii waliokufa vifo vibaya alikuwemo na Isaya, kwa sababu injili yake ilikuwa upanga, ilikuwa haijali maisha ya watu, haijali wewe ni nani, uwe mfalme, uwe kiongozi, ujulikane, yeye alikuwa hana habari, ananyosha sawasawa na makosa yako. Akamnyoshea na mfalme mmoja. Wale waliosoma mambo ya theolojia na kufanya utafiti na kuchimbua vifo vya manabii wanasema Isaya alikatwa na msumeno, katwa na msumeno vipande viwili, ndio ikawa mwisho wake. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikuwa msema ukweli. Isaya alikuwa anaumia mno anapoona watu wanatenda dhambi. Sasa Mungu alileta maono. Mungu akaamua kusema na watu wake kupitia kinywa cha Isaya. Ndio maana ukisoma ule mlango wa kwanza mstari wa pili tu, Isaya anaanza kulalamika. Analalamika, anasema, nyie watu, Mungu amefanya kila kitu kwenu, amewalinda, amewalisha, amewatunza, lakini bahati mbaya mmemwasi. Anaendelea pale mbele, anazungumza maneno fulani magumu kweli. Anasema yani nyie hata ng'ombe anawashinda akili. Anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha nani? Cha bwana wake. Lakini Israeli hawajui, watu wangu hawafikiri. Amelalamika. Ukishuka na ile mistari anasema mmefika mahali mnafanya vitu vya ajabu, kwa sababu Isaya alidiri na wana wa Mungu. Ni mara chache sana Alipotoa unabii kwa mataifa yaliyo nje na Israeli, lakini alikuwa anashughulika na wale watu walio ndani, wanaosema wao ni taifa la Mungu, wanaosema wao wanamwabudu Mungu aliye hai, hasa wanapofanya vitu vya ajabu. Isaya akawa anauliza, hivi mnamfahamu huyo Mungu mnayefanya hivyo vitu? Siku moja ndipo akaanza kuwaambia, akasema ngoja niwaambie mambo yatakayotokea mbele ya safari. Akasema leo mna kiburi kwa sababu mnakula mnashiba, mnatembea kwa malingo. Akasema muda utakuja mtakapochukuliwa na kwenda utumwani. Akawaambia, enyi mabinti wa Yerusalemu, leo mnatembea kwa madaha, wanaume wamezagaa mjini, mnafanya uzinzi mnavyotaka, mnafanya dhambi mnavyotaka. Akasema utakuja muda ambao hao wanaume mnaotamba nao watachukuliwa, wataenda utumwani. Kwa hiyo nchi itabaki na wanawake wengi na wanaume watakuwa wachache. Na kwa sababu hiyo ndio amefika sasa kwenye ule mstari. Anasema kwa sababu hiyo ya uchache wa wanaume na wanawake watakuwa wengi, watafika mahali watajikusanya wanawake 7. Anasema hao watamwendea mwanaume mmoja, watamwambia baba, kaka, mzee, tumekuja sisi 7, wala isikusumbue. Kilichotuleta kwako tunataka jina, na sisi tuitwe wake wa fulani, lakini nguo tutanunua wenyewe, chakula wenyewe, tukiuma matibabu wenyewe, nyumba za kukaa wenyewe, kila kitu wenyewe, yani kila kitu tutajihudumia. Tunachotaka sisi jina, tuitwe wake wa fulani.